Yaani tukisema washabiki wa Yanga mambumbumbu, hata Haji Manara alisema kabisa, ukitoa babake mzazi na Kikwete alobaki Yanga wote machizi. Uwezekaniko na uwezekaniko akafurahie ukacheza pride kwa ajili ya Chama. Chama kacheza Simba miaka 6. Mpaka sasa hivi kabaki Chama, yani ishakuwa mzee. Afuta nenda kumchezea parade wa nini sasa? Au unaenda kukata keki 7 ya 17 za nini? Kuna wachezaji wengi wametoka Simba kwenda Yanga. Sio wa kwanza pekee kwenda Yanga. Kwa mimi sioni ajabu chochote. Kwa mimi niko nafurahi sana Simba angemwacha Chama yani. Yaani furaha yangu ndoto yangu imetimia kumwacha Chama.
Lakini inaonekana taarifa ni kwamba amepigiwa simu na Mo hakupokea simu, alafu baadaye muda kidogo akaingia Instagram akawaga mashabiki na akabadilisha ile title kwamba yeye sio mchezaji wa Simba, akaandika Yanga, kwamba mlikuwa bado mnamhitaji kama club na mashabiki pia.
Kumhitaji ndio maana nataka kumuongezea mkataba mwaka mmoja, kagoma kaenda Yanga, mwacha aende. Sio wa kwanza kwenda Yanga, narudi hata vipi, sio wa kwanza kutoka Simba kwenda Yanga. Kuna wachezaji wengi kutoka Simba kwenda Yanga. Yaani kama ilivyokuwa Okwi, mimi nilirudi nyuma kwa Okwi, si kwa Chama. Chama anatusumbua sana kwenye usajili, kile dirisha kifunguliwa Chama tu. Chama anaenda Yanga. Miaka 6 anamwimba mtoto kwenda Yanga. Mwacha aende Yanga akatimiza malengo yake. Yaani anakutafuta ulaji, mwacha akatafuta ulaji, akastafia kule.
Lakini mashabiki wa Simba kama wanyonge sana katika sajili ambazo zimewauma sana ni kwa Chama.
Yaani kuna mshabiki na mpenzi.
Lakini
Kuna mshabiki wa timu, kuna mshabiki wa mchezaji. Yaani kuna Simba analalamika, mshabiki wa Simba analalamika kama Chama katoka kwenda Yanga. Huyu ni mshabiki wa Chama, si mshabiki wa timu. Mshabiki wa timu hawezi akalalamika. Sababu unajua tunasajili mambo yakikaa vizuri, naomba ligi hata ya leo ikianza fresh tu.
unadhani mchezaji gani ambaye anaweza kawa akaziba pengo la Chama?
Bado wapo wanakuja. Wanakuja.
Ametajwa Feitoto, mnamtaka na mmeweka ofa ya milioni 300. Azamu amegoma, wameweka bilioni 13, mmeongeza ofa milioni 450, bado wamegoma. Ni kwamba Feitoto mnamuona anaweza kama mbadala wa Chama Simba?
Chama anabaki kama Chama, Feitoto anabaki kama Feitoto. Japo anacheza namba 1. Chama anabaki kama Chama, Feitoto anabaki kama Feitoto. Akitusaidia kama Feitoto akija Simba atatusaidia.
Ili sekeseke la Chama kutoka Simba kwenda Yanga, wewe unaizungumziaje?
Hili ni nzuri kwa sababu sisi ni watani. Yanga na Simba sisi ni watani. Sasa hivi Yanga ni wakati wetu sisi mzuri. Kwa hiyo lazima tufanye vitu kama vile na watu lazima waumie zaidi. Kwa sababu sisi ndio Yanga na tuko vizuri zaidi na hela tunayo. Wala Simba hawana hela.
Bro, kuna namna ambavyo unaona namba 17 inaweza ikawa ni changamoto kwa Chama kuipata jezi.
Inaweza ikawa changamoto na isiwe changamoto sana kwa sababu Farid Mussa ana cover namba zote. Unaweza kumkuta namba ya pembeni ukamrudisha nyuma namba yake namba 3 akaicheza vizuri. Kwa hiyo Chama kama Chama namba 17 mimi naamini kabisa anaweza akabaki naye namba ile ile ili wapinzani wajue nini kinachofanyika. Injinia ndo mmalizaji, lakini sisi wengine tunaongea, lakini uhakika zaidi namba ya Chama inabaki pale pale. Hakuna atakayempinga. Tipu tukikutana na Simba lazima tuwapige goli nyingi zaidi. Huwezi amini bro.
Kama ngapi hivi?
Tuliwapiga 7, si ndio?
6.
Tuliwapiga 7 nje ndani.
Sawa sawa.
7 nje ndani.
Sawa.
TP wa hakiki kama 8 kama 10 zinafika.
Kwa Simba iliyovuruga kikosi imetoa wachezaji wengi wakubwa wenye uzoefu wakiwemo kina Ntibazonkiza, kina Chama na wengine wengi ambao wamepewa thank you. Unaiona Simba kupoteana hadi kuja kufungwa hizo goli ambazo nataja?
Inawezekana kabisa. Kwa sababu mpaka waanze kutafutana. Si unakumbuka tulikuwa tunapigwa nje ndani, tumeenda Azam Federation tumepigwa 5, tumekuja ndani tumepigwa 5 kulingana na nini? Tulifumua wachezaji wote tukaanzisha wachezaji wapya, tukaanza kusuka kikosi na upya. Tupigwe nyingi. Kwa hiyo mimi nategemea Simba anakula nyingi zaidi. Hata 10 zinafika. Chama mwenyewe ndo atakayemaliza matatizo.
No.
Mimi naamini hilo bro. Mwalimu yeye ana mifumo mingi, anaweza asimchezeshe yule akacheza mwingine. Wote wachezaji wa Yanga wako vizuri na wako safi sahihi kabisa.
Njoo hapa. Hebu tuambie usajili wa Chama kutoka Simba kwenda Yanga, wewe binafsi unauzungumziaje kama shabiki wa Yanga?
Usajili wa Chama kutoka Simba kwenda Yanga unaweza ukawa mzuri pale endapo kocha ametambua penye kuna ubovu sehemu gani. Kwa mfano, tuliopata injury, Yanga aliyopata wachezaji watatu injury, mechi ilikuwa na Azam. Tulipokuja kukutana na Mamelodi Sundowns tulipata shida sana kutokana na uhaba wa wachezaji ambao wanayetambua mpira ni nini. Tukawa tunabakia na wachezaji asilimia kubwa ni wa ndani. Kwa hiyo ujio wa Chama ni kwamba pale utatusaidia